Watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi cha leo tutazungumzia sunna za saum. Ni mambo gani ambayo yamethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya au akisisitiza Waislamu kuyafanya, akiwa hayo ni sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na katika hayo, jambo la kwanza kabisa ambalo napenda Muislamu ulifahamu ni dua ya kuiomba wakati unafungua saumu yako pale panapoadhiniwa ya sala ya magharibi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba hivi, anasema hivi: dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Narudia tena, dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala. Na vile vile katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpendo mtazamaji, ni kuharakisha futari. Ina maana mtu afanya haraka inapoadhiniwa tu, angalau anywe maji au ale tende. Ina maana kuharakisha iftari pale inapoadhiniwa tu, ufanye haraka kufungua saumu yako. Na katika sunna vile vile kuakhirisha daku. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma zalat ummati bikhair ma ajjalat alfutur wa akharat as-suhur, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, umma wangu utabaki katika khairi madhali huo umma utabaki katika kuharakisha kufungua saum na kuakhirisha as-suhur. Kwa hiyo harakisha kufungua saum na vile vile chelewesha sana katika mwisho wa usiku kula daku yako au katika theluthi ya mwisho ya usiku. Na katika sunna vile vile, mpendo mtazamaji, ni kusoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisoma sana Qur'an na akisisitiza kusoma Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Kwa hivyo jiweke uradi wako wa kila siku, jitahidi usome khitma na 2 na 3 na 20, na husisha khitma ambazo zitakuwa ni khitma za kutadabbur au kuzingatia yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuagiza katika Qur'ani. Katika jambo lingine muhimu kabisa, mpendo mtazamaji, ni kuzingatia swala la kujielimisha, kupata taaluma mbalimbali ambazo zinahusiana na mwezi wa Ramadhani au na dini yako. Kwa hivyo ikiwa kama kuna muhadhara katika mitandao au muhadhara msikitini au muhadhara sehemu fulani katika jumla ya watu ambao wanaelimishana kuhusu kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume na kujua ahkamu mbalimbali za dini, basi uwe mwenye kuhudhuria vikao vizuri kama. Katika sunna vile vile, mpendwa mtazamaji, ni as-sadaqat, kutoa sadaqa kwa wingi. Jitahidi uwe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana karih al-mursal, alikuwa kama vile upepo ambao wenye kutumwa. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, kwenda kwangu kukidhi haja ya ndugu yangu ni bora kuliko kukaa i'tikafu katika msikiti wangu huu mwezi mzima. Katika sunna vile vile, mpendo mtazamaji, silatur rahm, kuunganisha udugu. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, jambo la kuunganisha udugu katika enzi zetu imekuwa rahisi mno kupitia mitandao, kupigia simu, kumpigia mzazi, kumjua hali ni kuunga undugu, kufanya group la WhatsApp la kifamilia, kujuana hali, kuamkiana, kukidhiana haja, kujua hali ya baba, hali ya mama kupitia mitandao hii vile vile moja miongoni mwa silatu rahim. Kwa hiyo tusiache kabisa kuunganisha undugu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la yadkhul jannata qati, hata ingia peponi anayewakata ndugu. Katika sunna vile vile kuamsha watu wako wa nyumbani, watu wa karibu, mke wako, watoto wako, hasa sala mbalimbali, vile vile kuzingatia sala za usiku, qiyamul layl. Qiyamul layl katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kusali sala za usiku ni sunna iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe anasema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama sala za usiku katika usiku wa heshima au katika Ramadhani nzima, basi huyo kwa imani kwamba ni itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maamrisho ya Allah, na akahtasib, akataraji thawabu njema zitokazo kwa Allah, basi huyo atasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Katika sunna vile vile ndugu zangu Waislamu ni kuachana na israfu, kuachana na ubadhirifu. Yani sio lazima mtu ilionyeshe kwamba ni mtajiri au umeneemeshwa, basi wewe ndio ujineemeshe kwa zahma, ujineemeshe kwa fujo, ujineemeshe kwa zahma za vyakula. Allah mtukufu anasema innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, Hakika wabadhirifu wanatumia matumizi kwa fujo, hao ni ndugu za shaitani. Katika sunna ni kukithirisha mambo ya kheri kama kutabasamia ndugu yako, kuona kuwajua wenzako hali, kukidhi haja za watu. Milango ya kheri ni mingi sana. Kwa hiyo mlango ambao unaojua kama ni wa kheri, jitahidi sana usichelewe, usisinzie, usiache kufata na kutekeleza yote ambayo yalikuwa mema kwa ndugu zako, kwa nafsi yako, vile vile kwa jamii ambayo inayokuzunguruka. Jambo la mwisho kabisa katika sunna za Ramadhani, murua kabisa, pamoja na yote haya ambayo tuliyoyataja, ni kwamba mtu atumie wakati wa Ramadhani katika kila ambacho kitamrudisha yeye kwa kheri za duniani na kesho akhira. Nafikiri mpendwa mtazamaji, umejua sunna ambazo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihimiza na akizifanya mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, vile vile akihimiza umma wake wazifanye baada yake. Zingatia hili ambalo tumelisema katika kipindi hichi, kiwe ni mwongozo na zinduo na elimu tosha ambayo itakuamsha katika kutenda mema ili yawe ni dhukhran laka duniani na kesho akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.